Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndio maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com. Siku chache tu baada ya naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Faustine Ndugulile kuwaagiza watendaji wa halmashauri zote nchini kutotumia wakandarasi katika kujenga miradi inayohusu sekta ya afya na kuwataka kuwatumia mafundi wa kawaida, chama cha wakandarasi wazawa wa Tanzania TLCO kimekusudia kumburuza mahakamani naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Ndugulile iwapo hatofuta kauli ya kuwazuia wakandarasi kujenga miradi inayohusu sekta ya afya nchini. Huyu hapa ni rais wa chama cha wakandarasi wazawa Tanzania TLCO Bwana Kura Mayuma anatoa tamko la chama hicho.
Tuna makusudio kama Mheshimiwa Waziri ataonekana hawezi kueleza vizuri tamko lake, hawezi kufuta kauli yake Watanzania wakasikia, tuna makusudio ya kumpeleka kwenye vyombo vya kisheria kwa kudhalilisha sekta na taaluma ya kikandarasi kwa kosa la kushindwa kuwatumia wakandarasi waliosajiliwa na wanatambulika kisheria. Tumesema sheria namba 17 ya mwaka 97 inahusika. Ndugu wanahabari, kutokana na kumtaka afute kauli hii mapema iwezekanavyo, kama hatafanya hivi, kama ilivyosema, yapo maagizo kutoka kwa wakandarasi wazao wa kumpeleka kwenye vyombo vya kisheria mapema iwezekanavyo. Vyombo hivi vitamlazimisha kufuta kauli yake, na ikiwezekana kama kuna watu wameathirika, basi atalazimika kulipa fidia.
Hata hivyo, Bwana Mayuma amesema kuwa chama chake hakina uhakika wa utekelezaji wa tamko la naibu waziri kama alifuata ushauri kutoka mamlaka zingine ili kupata ridhaa ya kutoa tamko la aina hiyo.
Bado hatuna uhakika kama Mheshimiwa Waziri anapotoa tamko hili kama alipata ushauri wa CAG na mamlaka nyingine za manunuzi ya umma kama PPRA, bodi ya usajili wa kandarasi. Kwa hiyo tunaomba ikiwezekana hawa viongozi wetu wakubwa wetu wanapotoa matamko, wao wanaangalia sheria zingine, wao wanaangalia mamlaka zingine. Manunuzi ya umma na ukandarasi ni sekta nyeti, ni sekta inayotumia pesa nyingi za nchi. Ukaamka tu asubuhi ukasema kwenye wizara yangu sitaki kuona wakandarasi, manake ni kauli ya mauzi. Kwa kauli ya namna hii ni dhahiri kuwa Mheshimiwa Waziri ana nia ovu ya kuwa sekta hii ya kandarasi kinyume na sheria iliyoanzisha ukandarasi.
Aidha, amebainisha athari watakazozipata wakandarasi na hatua ambazo wanatarajia kuzichukua.
Inawezekana kuna mkandarasi tayari alikuwa yuko tayari kwenda kusaini mkataba, watendaji walioko kwenye hospitali zile wakalisikia tamko lile, kwa hivyo ule mkataba utakuwa umesitishwa. Hiyo ni athari. Lakini sio hilo tu, tunasema sisi tuende tukafanye kazi gani, na kazi yetu ndio ukandarasi. Kwa hiyo hatutasita. Kama hawezi kutoa ufafanuzi tukamuelewa, akafuta kauli yake mbele ya jamii ya Watanzania, tunayo maelekezo ya kumpeleka kwenye vyombo vya kisheria mapema iwezekanavyo. Tutamshtaki kwa sheria yetu iliyoanzisha wakandarasi ya mwaka 97. Wapo wakandarasi kama nilivyosema wameathirika na mambo haya.
Kutoka Mbeya, kwa niaba ya mpiga picha Rashid Mkwinda, ni mimi Hadija Bwera, MbeyaYetu Online TV.
Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Wazazi wangu nime.